Habari za mchana jamani. Nashukuru na ninaheshimu sana nafasi ambayo Mwalimu George na timu nzima imenipatia kwa ajili ya kuzungumza machache ambayo tumaini langu ni kwamba yatafaa kwa watu wote tuliofika leo. Hongera kubwa kwa timu nzima ambayo inashiriki program hii, wale ambao mna support hichi ambacho ni cha faida sana kwa mwili wa Kristo, lakini pia kwa jamii pana ya Watanzania. Kwa hiyo endeleeni kufanya na muwe na moyo usiozimia, moyo usiozimia. Jina langu naitwa Elisha Paul Kindamba. Kazi yangu kuu ni uchungaji. Hiyo ndiyo kazi yangu kuu. Sambamba na kazi hiyo, mimi ni mshauri wa mahusiano, mshauri wa kitaaluma, uandishi wa vitabu na public speaking au na uzungumzaji mbele ya hadhira kubwa. Kwa hiyo hayo ni mambo mengine manne ninayoyafanya alongside kazi yangu hii ya msingi. Kwa neema ya Mungu nimeoa mke wangu mzuri sana anaitwa Winnie. Mimi na Winnie tumepata bahati kubwa ya Mungu kupata mtoto anaitwa Melek wa kiume, mtoto mdogo. Nimemwacha mke wangu anaendelea kumlea huyo mtoto. Kwa hiyo leo nimekuja ili tuzungumze mambo machache. Mengine ameyazungumza vizuri sana mwalimu wa kwanza na mwalimu wa pili, lakini na mimi nitoe mchango wangu katika elimu hii. Somo langu linahusu, andika responsible leadership. Responsible leadership. Na kuna story mbili nataka niziseme kabla tujaanza na introduction. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa kwanza linazungumza kuhusu Yesu Kristo amemaliza sura ya 10, kwanza kuwachagua wanafunzi, kuwapa majina, akawapa jukumu la kwenda kuhubiri Injili. Sura 11 mstari wa kwanza Biblia inasema baada ya kuwaagiza kwenda kuhubiri Injili, naye akaenda kuhubiri kwenye miji yao. Kwa hiyo Yesu aliwapa responsibilities alafu akabaki responsible. Hakuwapa responsibilities akarudi kupumzika, hakuwapa responsibilities akatafuta relaxation. Aliwapa responsibilities and then akaenda kuwajibika. Kinachomfanya kiongozi kuwa kiongozi hasa ni kwa sababu kuna jambo anawajibika nalo. Kinachowafanya wafuasi kubaki kuwa wafuasi ni kwa sababu hakuna wanachowajibika nacho. Wao ni wanadamu walio hai wanaotaka fedha, kununua chakula, kulipia kodi na kupumzika. Hakuna kitu kikubwa kinachosukuma in them kinachoweza kuwalazimisha kuwa better leaders. Kwa hiyo wanabaki kuwa followers. Mwaka 2020 kulikuwa na kampuni ambayo inafanya biashara ya uwekezaji katika ufugaji wa kuku. Huyu kijana akatushawishi kwa bidii kubwa kwamba uwekezaji wake ni wa kuaminika na kuna kipato tukikiweka, baada ya kipindi fulani kutakuwa na mazao fulani ya fedha. Hizi ni biashara maarufu sana. Hata hivyo, baada ya hiyo experience nilielewa na kusikia walimu wanasema usiwe na haraka na mradi wowote unaozaa faida ya haraka, usi invest kwenye mradi wowote unaozaa faida ya haraka. There is a wisdom there. Don't do it. Kumbe huyu kijana ametoka kwa kijana mwenzake ambaye alikuwa anafanya biashara kama hiyo, na kwa bahati mbaya hakuna alichojifunza kwa mwenzake kwenye biashara aliyokuwa anaifanya. Akaja kuestablish the same business, lakini hana ujuzi wa kuiendesha. Kwa hiyo watu wanaweka fedha zao pale, badala ya kuziweka kwenye uzalishaji, anazitumia kuwalipa wengine bila kuingiza kwenye biashara. Mwisho wa siku ikaonekana watu wanalipwa, lakini nothing is rising, yani hakuna faida inayotengenezeka kwenye biashara, biashara ikafa. Kwa hiyo fedha za watu walizowekeza zikafa pia. Tatizo lilikuwa ni nini? Nafikiri tatizo lilikuwa ni bidhaa inayouzwa.
Tatizo lilikuwa ni responsibilities ambazo kuna kiongozi hakuzifanya. Irresponsible leadership will always give birth to failure. Kwa hiyo nilitaka uione hiyo dhana ya responsibility, alafu tuingie kwenye fundisho la leo. Nina mambo manne nataka tuiangalie kwa pamoja kwenye introduction, kwa sababu nataka ni lay foundation. Wamefanya kazi nzuri sana walimu walionitangulia, lakini nataka ni lay foundation ya what leadership is. Kwa hiyo naomba uanze kwa kuandika precepts of human leadership au kanuni msingi za uongozi wa mwanadamu. Precepts, kanuni msingi za uongozi wa mwanadamu. Kanuni ya kwanza, Mungu aliwaumba wanadamu wote ili wawe viongozi watii kwake. Kanuni ya kwanza ya uongozi, kanuni ya kwanza ya uongozi ni kwamba Mungu aliwaumba wanadamu wote wawe viongozi, lakini si tu wawe viongozi, wawe viongozi waliowatii kwake. Na hii ndio inazaa balance ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na Mwanzo sura ya pili mstari wa 17. Mwanzo sura ya kwanza 26 inazungumza kuhusu leadership mandate. Mungu anatoa sababu ya kwa nini creation ilikuwa inatakiwa kufanyika. Anasema tuwaumbe kwa sura na mfano wetu ili wakatawale. Kwa hiyo sura ya kwanza mstari wa 26 inaeleza upande mmoja wa shilingi ya kwa nini mimi na wewe tuliumbwa, ambayo ni utawala, leadership au dominion. Sura ya pili mstari wa 17 inazungumza upande wa pili wa shilingi ambao ni obedience mandate. Inasema usile tunda la kwenye mti huu. Kwa hiyo upande mmoja God created man for leadership. Upande mmoja Mungu aliwaumba wanadamu kwa ajili ya uongozi, lakini upande wa pili aliwaumba kuwa viongozi watii kwake. Kwa hiyo precept ya kwanza ambayo lazima tuipokee na kuikubali kwenye ifahamu na hatimaye kwenye mioyo yetu ni kwamba Mungu alituumba kuwa viongozi, lakini shabaha yake sio kuwa na ongezeko la viongozi peke yake, bali kuwa na ongezeko la viongozi watii kwake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anguko la mwanadamu halikuwa anguko la jukumu la uongozi, lilikuwa anguko la jukumu la utii. The fall of man was not a fall in the dominion mandate, was the fall in the obedience mandate. Anguko la mwanadamu halikuwa anguko la jukumu la uongozi. Anguko la mwanadamu lilikuwa anguko la jukumu la utii. Kwa hiyo anguko la mwanadamu lilikuwa anguko la jukumu la utii, sio anguko la jukumu la uongozi. Kwa hiyo precept namba 2 ni kwamba kila tunapozungumza kuhusu Adamu alianguka, kinachojadiliwa pale sio anguko la leadership mandate. Jukumu la kutakiwa kuongoza bado alikuwa nalo, halikuanguka, halikupotea wala halikuibwa na mtu yeyote. Kilichoharibika ni kwamba aliacha kutii, sio alishindwa. Aliacha kwa sababu ana human will. Ukiwa na will haushindwi, kila unachokifanya unakiamua. Kwa hiyo aliamua kuacha kutii. Precept namba 3, Shetani alikuwa na shabaha ya kudhoofisha jukumu la utii, kwa sababu Shetani alikuwa na shabaha ya kudhoofisha jukumu la utii kwa sababu linaathiri. Shetani alikuwa na shabaha ya kudhoofisha jukumu la utii kwa sababu linaathiri maisha na ofisi ya ukuhani, kwa sababu Linaathiri maisha na ofisi ya ukuhani. Nifuatilie tu vizuri. Shetani alikuwa na shabaha ya kudhoofisha jukumu la utii, sio leadership, jukumu la utii, kwa sababu linaathiri maisha na ofisi ya ukuhani ambayo ndiyo inayompa Mungu nafasi ya kuwa na utawala, nitumie lugha nzuri zaidi, ya kuleta uwepo wake duniani na kumfanya mwanadamu kuwa kiongozi mwenye haki. Tairudia ili uiandike precept hii vizuri. Shetani alikuwa na shabaha ya kudhoofisha jukumu la utii, kwa sababu kunapokosekana utii, kuna ofisi na maisha yanaathiriwa. Haya ni maisha ya ukuhani. Yanapoathiriwa maisha ya ukuhani, yanamzuia Mungu kuwa na uwezekano wa kuleta uwepo wake duniani, na sio hivyo tu, yanamzuia mwanadamu kuwa kiongozi mwenye haki. Kwa hiyo shetani hakuwa na tatizo na uongozi, alikuwa na tatizo na utii, kwa sababu ya what will happen when man stops being obedient. What will happen? Jambo la kwanza ni kwamba Mungu atakuwa na any access, ofisi ya ukuhani na maisha ya ukuhani yakifa, Mungu hawezi kuwa na his presence on earth. Jambo la pili, ofisi na maisha ya ukuhani yakifa, naturally mwanadamu hawezi kuwa a righteous leader. Just follow me very carefully. Kwa hiyo shetani shabaha yake ya msingi all the time ni kuwashawishi, kuwachochea na kuwapa kila sababu wanadamu ya kuzidi kuwa wasiotii. Kwa nini? The more wanadamu wanavyozidi kutokutii, wanadhoofisha maisha na ofisi ya ukuhani, ambayo ofisi hii na maisha haya ndiyo access pekee ya Mungu kuja na kuwa na involvement na dunia hii. Lakini zaidi ya hivyo, ndiyo namna pekee maisha haya na ofisi ya ukuhani ndio namna pekee ya kuwa na righteous leaders, viongozi wenye haki. Precept namba 3, namba 4. Kwa hiyo kusudi la injili ya Kristo ni mambo matatu tu, na haya ndiyo yaliyo katika moyo wa Mungu. When you get closer to God, kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo unavyoyaona haya mambo kwa uwepesi na kwa haraka zaidi. Na haya ndiyo yalikuwa katika kusudi la Kristo, yanafafanua kwa uwepesi kwa nini Yesu alikuja duniani easily. Jambo la kwanza, kusudi la Kristo ilikuwa ni kurestore holiness, utakatifu, kurudisha utakatifu katika nafasi yake. Utakatifu, holiness. Na neno utakatifu ni zao la neno utakaso, ambalo linamaanisha kutengwa na yasiyofaa ili kuletwa karibu na Mungu mwenye yote yanayofaa. Kwa hiyo mission ya Kristo ilikuwa, jambo la kwanza ni kutengeneza ongezeko la wanadamu waliotengwa na yasiyofaa na wanaoletwa karibu na Mungu mwenye yote yanayofaa. Ndio ajenda ya utakatifu, na ina descriptions tatu za haraka. Unatengwa na kitu gani? Jambo la kwanza, unatengwa na maisha ya dhambi. Kwa hiyo tunapojadili utakatifu, ndio maana you'll see Yesu anaenda msalabani. Kabla ya kwenda msalabani, inatafutwa damu yake, anachapwa viboko. Damu iliyokuwa inatafutwa ilikuwa inazaa utakaso wa dhambi ya mwanadamu. Kwa hiyo jambo la kwanza tunazungumza kuhusu kutengwa na dhambi. Jambo la pili tunazungumza kuhusu kutengwa na mifumo ya maisha inayopingana na Mungu. Kwa hiyo utakatifu, ajenda yake ya kwanza ni kutengwa na dhambi, kutolewa katika mazingira ambayo unafanya kila kinachopingana na Mungu bila kujali, kutengwa na dhambi. Jambo la pili ni kutengwa na mifumo ya maisha inayopingana na kweli ya Mungu. Kwa siku moja nimefanya safari nikaenda Rita, wakati huo dada yangu anatakiwa kuolewa Ujerumani. Sasa kwa sababu anafunga ndoa Tanzania, lakini inabidi watambulishe ndoa yao kwenye mahakama za Ujerumani, kuna cheti kilikuwa kinatakiwa. Nikaenda kwenye ofisi za Rita nikamkuta huyu kijana anasimamia kutafuta haya hizi documents za watu. Kwa nikamwambia nahitaji document fulani, hizi ndio details na hivi na hivi na hivi.
Kafanya application taratibu zao, akaniambia njoo baada ya muda fulani. Siku niliyofika wakaniambia, yule kijana akaniambia unabidi utoe kiasi fulani. Basically alikuwa anaomba rushwa ili nikusaidie kutafuta unachokihitaji kwa haraka. Wisdom came to me, nikamwambia sasa acha niingie kwa wakuu wako mara moja alafu nitarudi. Huyu kijana all of a sudden akaniambia sasa mkuu, usijali, hili jambo sio gumu sana hivi. Akaingia eneo ndani ya dakika chache akaniletea cheti. You see? Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anaishi kwa mfumo unaopingana na kweli ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inapozungumza kuhusu utakatifu inazungumza kuhusu wanadamu ambao their lives zimekuwa separated, zimetolewa kutoishi by dictates of the world. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa qualification ya utakatifu number 2. Nimetengwa na kuishi kana kwamba kweli ya Mungu haina mamlaka kwenye maisha yangu. Sasa ninaishi kama kweli ya Mungu ina control. Jambo la mwisho kwenye utakatifu, unatengwa na kuzitegemea nguvu za giza kupata maarifa au nguvu maalum. Watu wamefiwa, wanaenda kwa mganga kuuliza kisa cha kifo, tueleze nani, mkono wa nani unahusika. Hiyo inaitwa unique knowledge, lakini unaipata kwa kuconsult nguvu za giza. Kwa hiyo utakatifu, jambo la tatu, unatengwa na kutegemea nguvu za giza kukupa access to peculiar knowledge. Leta nisome kiganja chako, wewe una bahati fulani, leta nikwambie nyota yako. All those ni mathematics na sciences zilizo katika ulimwengu wa giza ambazo zinataka ku avail information, taarifa maalum ambayo wewe kwa ubinadamu wako hauna, lakini kwa nguvu za giza you are given access and it is wrong. Kwa hiyo Yesu anapokuja kwenye utakatifu, his intention ni kukuseparate from depending on this knowledge, uanze kumtegemea Mungu ambaye Biblia inasema naye ni mjuzi wa mambo yote. Watu wanaenda kutafuta nguvu za kulinda, na unajua kuna kitu kinaitwa white magic na black magic, au uchawi mweupe na uchawi mweusi. Uchawi mweupe ndio watu wanatumia nguvu za giza kwa mfano kufanya kitu kama kulinda biashara zao. Kulinda biashara ni kitu positive, si ndio? Nauliza swali, kulinda biashara ni kitu positive?
Yes.
Lakini unapotumia magic, wanaita white magic kwa sababu ndio sera shetani ametengeneza bidhaa zake na anaziuza katika lugha ambayo ni rahisi kupokeleka na kukubalika. Kwa hiyo inaitwa white magic kwa sababu basically yenyewe iko ni protective na productive. Watu wanaitumia hii nguvu kupata vitu kama watoto, wanatumia hii nguvu kupata access kwenye ofisi ambazo wewe unasema you'll be praying, lakini wao wanatumia their own power. Kwa hiyo inaitwa white magic kwa sababu it engages protection and production. Wanatumia kupata uzao, kuongeza biashara, kuongeza wateja na vitu kama hivyo. Ni white magic. Na Jesus Christ alipokuja, jambo la mwisho kwenye righteousness alikuwa na kutoa sio tu kwenye knowledge, lakini kwenye kutumia nguvu za giza kuzaa na kujilinda. Black magic ndio ambayo inakuwa engaged kwenye kuua na kuondoa uhai na kuharibu vya wengine. Inaitwa black kwa sababu ni destructive in nature, lakini all of it generally ni kitu kisicho sawa in the eyes of our Lord. Kwa hiyo mission ya Kristo, jambo la kwanza ilikuwa ni kuintroduce righteousness ambayo ni ya hizo description tatu. Jambo la pili ilikuwa ni kurestate au ni kutengeneza upya ofisi kwanza, kutengeneza upya maisha ya ukuhani, ukuhani, maisha ya ukuhani ambayo baada ya muda yatazaa ofisi ya ukuhani, and I'll be giving the explanation very soon. Maisha ya ukuhani maana yake, tunaposema mtu anaishi kikuhani, tunazungumza kuhusu mtu ambaye anatumia maisha yake kutoa sadaka zitakazomruhusu Mungu kuwa na nafasi katika ulimwengu wa mwili. Anayatumia maisha yake kutoa sadaka. Sadaka kama nini? Sadaka ya kwanza inaitwa obedience to the word of God. That is obedience to the word of God. Ukuhani, sadaka yake ya kwanza, mtu aliye na maisha ya ukuhani, they are obedient to the word of God. Kila wanachokijua, kila ukweli waliojifunza kwenye Biblia, wanajisikia raha kuishi. Obedience. Jambo la pili, sio tu obedience, learning the word of God, ujifunzaji. Unakuwa kuhani unapoyajua yaliyo kwenye moyo wa Mungu.
Kwa hiyo sadaka ya pili wanayoitoa ni kwamba wana devotion, continuous devotion ya kujielimisha katika siri za Mungu. Ni makuhani kwa sababu they are obedient katika kweli wanayojua. Jambo la pili ni makuhani kwa sababu they devote into developing the understanding of secrets of God, uelewa wao wa siri za Mungu, maisha ya ukuhani. Hii ndio ilikuwa target ya shetani. Akiharibu obedience, anayaua maisha haya. Akiyaua maisha haya, God doesn't have access kunapokuwa hakuna makuhani. Sacrifice ya tatu ni prayer, kitu ambacho inaitwa sacrifice kwa sababu kwa kawaida ungetaka kutulia, ungetaka kupumzika. Someone should pray for you, intercessor should pray for you, the pastor should pray for you. Kwa hiyo inakuwa ni sadaka kwa sababu unaitoa hata kama haukuwa unajisikia kuitoa. Number 3 ni prayer. Ndiyo mbinu pekee Biblia inatuambia call upon the Lord by prayer. It invites God. Kwa hiyo maisha ya ukuhani yakifa, naturally God does not have an influence on earth. Ni kuomba. Sadaka ya tatu. Sadaka ya nne ni kufunga, kujitoa dhabihu na kujizuia katika mambo ya mwilini kwa sababu za kiroho. Kuna spiritual intentions unataka zitimie in your life, na kitu pekee unafanya ili kufanikisha hiyo ni you seize your body. Unajizuia kula, unajizuia kuongeaongea bila sababu, unajizuia kuangalia movie, you fast. Kwa nini? Kwa sababu kuna malengo ya kiroho ambayo namna pekee ya kutimia na wewe kuyaelewa ni kwa wewe kufast. Kuna vitu vingi sana watu hawavielewi kwa sababu they are spiritually dead. Hawajui fasting inawatuliza, na unapotulia it's easy to understand the communication of God. Unapotulia ni rahisi kuelewa mawasiliano ya Mungu through fasting. Through fasting. Sadaka ya tano, utumishi, service. Service. Watu waliodevote maisha yao, walioyaweka maisha yao kuwahudumia wengine ni kundi la pekee sana. Service. Now I have found David my servant. Sio tu I have found David, I have found David my servant. Swali kubwa ambalo Mungu analiuliza kwenye ofisi, kwenye maisha yani, are you willing to serve? Can you devote your life? Je, unaweza kuyaweka maisha yako kuhudumia? Unajua at my church bado tuna kama mwaka mmoja sasa, tunaenda kufikisha mwaka mmoja tarehe 7 mwezi wa 8. Na unapokuwa umeanza taasisi, sehemu kubwa ya majukumu unatakiwa kuyafanya mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima ujifunze haraka sana kuwa a servant, kwa sababu kama una mentality ya kuwa servant, naturally hauwezi kuwa kiongozi, you cannot be a leader. Ndio maana ninawaonea huruma sana wachungaji ambao ukienda kuwaona wameweka protocol nyingi sana, you must kneel down to greet them kwa sababu ya anointing in their head. These are sick leaders everywhere. They have heavy anointing. To meet them, to greet them na kuongea nao, you must kneel down, upige magoti, utembee, greet them. My God, they are sick everywhere. Na usipoiona element of service, tayari umeona decline in leadership. Decline in leadership. Juzi tulikuwa tumeandaa program kwa ajili ya, tulikuwa tunafanya training kwenye mambo ya mahusiano na kutengeneza utajiri, kwa sababu wote tuko kwenye safari hiyo, either you are heading for marriage or you are heading for kuongeza utajiri wako. Sasa kukawa na majukumu, watendaji walikuwa wachache, ilikuwa ni siku ya Sabasaba na some people wengine wabaki ofisini. Kwa hiyo kuna majukumu yanatakiwa kufanya. Kanisa letu ni kubwa, Mungu alitupa jengo kubwa kidogo, kwa hiyo usimamizi wa jengo sio mwepesi. Ilibidi awepo mtu wa kudeki, awepo mtu wa kufanya hiki, and everyone was there working, kiasi kwamba ukija pale, kama sijakwambia mimi ndio mchungaji, you'd simply think mimi ni sehemu tu ya watendaji wa kanisa na tuko pale kufanya usafi, kwa sababu in our minds leadership has to do with service. Kwa hiyo kwenye ukuhani tunazungumza kuhusu kutoa sadaka, kuamua kwamba you'll be a servant. Hiyo ilikuwa ni intention ya pili katika mission ya Jesus Christ, ku restore priesthood. Jambo la mwisho ambalo Yesu alikuja kulifanya linaitwa ku restore leadership au kingship, utawala au uongozi. Kwa hiyo utasoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 6, ambapo utaona the same thing spoken. Biblia inasema nini? Inasema Mungu anataka taifa teule takatifu la makuhani na wafalme. Hizi ndio ajenda. Anairudia tena Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Biblia inasema taifa takatifu, anairudia tena la makuhani na wafalme. Repetition ya kilicho kwenye moyo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ana finalize. Ukimsogelea Mungu, jambo la mwisho unaliona ni uongozi, utakatifu, ukuhani, and you finally see leadership. Sasa ni vizuri tuangalie Biblia inapokuwa inazungumza kuhusu Mungu ametuumba ili kuwa watawala, what does it mean exactly? Inamaanisha nini kuwa mtawala? Number one, inamaanisha kuamua matumizi ya rasilimali zilizo juu na chini ya nchi. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema let's make man in our own image and likeness and let them become rulers, jambo la kwanza alikuwa anamaanisha tumfanye mwanadamu atakayekuwa msimamizi wa rasilimali zilizo chini na juu ya nchi. Maana ya kwanza ya utawala ni uamuzi wa matumizi ya rasilimali za Mungu zilizo hapa duniani. Kwa hiyo maana ya kwanza ya utawala au uongozi in the mind of God ilikuwa ni usimamizi wa rasilimali, natural resources. Nani amewahi kumwona Mungu amechukua mchanga kujenga nyumba? Nowhere. Sisi ndio tunachukua mchanga, ni resource created by God, tunatengeneza biashara out of it. Nani amewahi kumwona Mungu anakula samaki isipokuwa Yesu alipokuwa duniani in the flesh? We are the ones utilizing the resources. Kwa hiyo maana ya kwanza ya leadership ni effective utilization, matumizi mazuri ya rasilimali zilizo juu na chini ya nchi. Sisi ndio tuna debate kuhusu bandari. God doesn't have the debate. Kwa nini? Kwa sababu jukumu la usimamizi aliliweka kwa wanadamu. Kwa hiyo we utilize resources. Mpaka wa bandari, maeneo ya bandari tunayotaka kuyatoa katika mkataba huu. All this debate going on ni debate kuhusu leadership and administration. Kwa hiyo leadership has to do with utilization of resources. Number one. Kwa hiyo lazima kwenye ufahamu wangu nijue kwamba okay, kama God created me to be a leader, lazima nianze kuwa concerned na natural resources. Concerned na natural resources. Imetoka report, mtu mmoja anasema kuna eneo linahitaji nyumba 500,000. Maana yake ni kwamba estate business tayari ina grow in this by this statement peke yake. Utilization of natural resources. Number two, what is leadership? Uongozi ni nini? Kutawala ni nini? Kutawala ni kuamua mifumo inayoendesha maisha ya siku kwa siku. Systems that run life. Kuamua mifumo inayoendesha maisha ya siku kwa siku. Utawala sio tu kutumia vizuri rasilimali asili zilizopo, lakini ni kutengeneza mifumo inayoendesha maisha ya siku kwa siku. Mimi na wewe ndio tumetengeneza kitu kinaitwa education system. Kwa tafsiri nyingine, wanadamu wametengeneza education system. Mungu hakuamua tusome mathematics pure. No, we decided mathematics. We decided physics. Kwa hiyo education system, mfumo wa elimu, we made a decision for the system to be there. Sisi ndio tuliamua tunahitaji mfumo huu wa elimu. Mungu hakuamua tutumie sarafu as a medium of exchange. Sisi ndio tuliamua katika economic system tuna ban barter trade, tunazaa sarafu. In other words, Mungu activities za wanadamu everywhere. Government system, democracy ni zao la Wagreek, wa Yunani. They came with democrata. They say the government is for people. Kwa hiyo tukaichukua idea hii, ikachukuliwa na Marekani, ikaanza kuwa implemented all over. Africa took it from them. It was never God's idea. Kwa nini? Sisi ndio tunatengeneza mifumo ya kuendesha maisha ya watu everywhere. Sisi ndio tumekuja na transportation system. Sisi ndio tumefikiria mwendokasi, not God. Sisi ndio tumekuja na train. It is us deciding systems which run life. Kwa hiyo unapojifikiria as a leader, number two, you must develop the capacity to create systems. Kwa sababu kila mahali viongozi hawafikiri hela, viongozi wanafikiria mifumo ya kuendesha, ya kuzaa. This is where you find money, people na vitu vingine kutokea hapo. It is ni mifumo kwanza kabla ya matokeo. Kwa hiyo leaders think in forms of systems. Bwana Yesu asifiwe sana. Number three, what do the leaders do? Viongozi wanaamua mpangilio na mwonekano wa dunia. Number three, Intention, dhamira ya Mungu ilikuwa ni kuwaumba wanadamu watakaoamua muonekano wa nchi. Mimi na wewe ndio tumedesign architecture system. Tunapofikiria kuhusu establishment ya barabara Tanzania, hii agenda haikuwa proposed by the Holy Spirit anywhere. Kwa nini? Kwa sababu the leadership mandate ilishaachwa to humans. Sisi ndio tuliamua tunaweka hapa Ubungo, tutaweka barabara hii, magari yatapita hivi na mengine yataenda huku. Sisi ndio tunaamua muonekano. Zanzibar right now kuna project ya ujenzi wa nyumba ambazo ni za nini? Za mbao. Wamedesign structures za muonekano wa nchi hii, we came about it ourselves. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa intention ya mwisho. When God was talking of leadership, finally he was speaking of arrangement and order of the earth. Sisi ndio tunaamua. Department ya mipango miji katika ngazi ya wilaya ilizaliwa na sisi. Sisi ndio tuliamua hapa tutaweka makaburi, hapa tutaweka development, hapa tutaweka industries, muonekano na mpangilio wa dunia. The same ina apply muonekano na mpangilio wa nyumbani kwangu, nyumbani kwako, kwenye ofisi yako. Mungu alishauriana na watu wanaomiliki hoteli kupangilia viti namna hii? No. Walitumia capacity ambao unaitwa uwezo uliokuwa ndani yao ku design how this place should be. Na sisi tumefika tukakuta eneo zuri as a result of the same capacity ku decide muonekano wa mazingira tuliyonayo. Tuangalie sasa very quickly, huyu responsible leader anatakiwa kuwa na nini? Responsible leader inamaanisha nini? What does it mean to be a responsible leader? What does it mean? Inamaanisha nini kuwa kiongozi mwajibikaji? Kwa sababu responsibility ni combination ya maneno mawili, response to ability. Response and ability, uwezo wa kuitikia. Response ni mwitikio, ability ni uwezo. Kwa hiyo tunaposema leader, a leader has a responsibility, maana yake tunasema ana uwezo wa kuitikia. Anaitikia nini? What should he respond to? Jambo la kwanza, leadership, kusudi na maono. Kusudi na maono. Jukumu la kwanza la kiongozi ni kuainisha vizuri, ni kufafanua kwa kina, ni kuainisha bila ukakasi kusudi na maono ya taasisi yake. Kusudi na maono ya taasisi yake. Kusudi linamaanisha nini? Kusudi ni kazi inayoana na uwezo wako wa pekee. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema kusudi langu, anamaanisha hii ndiyo kazi inayooana na uwezo wangu wa pekee. Kwa hiyo kiongozi lazima aifafanue kazi inayooana na uwezo wako ya pekee ni nini. Hapo unavyoniona, nina uwezo wa kupiga keyboard, na uwezo wa kupiga keyboard, na uwezo wa kupiga picha, na uwezo wa kufanya kuedit matangazo. Matangazo yanayoandaliwa katika hatua nilionayo kwenye ministry yote nayaandaa mwenyewe. Ningelipia fedha nyingi sana, wangekuambia editors walio hapa, kama ningekuwa natuma kila siku everything. Nilijua ni ujuzi, nikajifunza how to do it long time ago, hata kabla sijajua Mungu ataniita kwenye kazi ya uchungaji. What am I saying here? Una uwezo wa kuwa na capacities mbalimbali. Kwa hiyo najua kufanya hiyo, lakini nikagundua kwamba upekee wangu uko kwenye public speaking na counseling, ushauri na uzungumzaji. Aina hizi za uwezo ni extremely unique to me kwenye public speaking na kwenye counseling. Nilianza kufanya counseling nikiwa form 4. Ushauri wangu wa kwanza niliutoa kwa binti alikuwa anahusiana na vijana watatu nikiwa form 4. That was my first advice. Kwa hiyo my capacity was always there na ilikuwa ni unique in that area. Nilianza kuwashauri wavuta bangi nikiwa form 3. Nilikuwa na orodha ya wavuta bangi in all the school. Nilikuwa kiongozi pekee they can trust and talk to. Capacity to advise and counsel was there. Kwa hiyo naweza kupiga keyboard, naweza kuchukua kamera na majukumu mengine ambayo wengine pia wanaweza kuyafanya, lakini my unique capacities ziko kwenye kitu gani? Ziko kwenye counseling na public speaking. Kwa hiyo I now found out kwamba possibly kazi inayoana na uwezo wangu wa pekee iko kwenye public speaking na counseling. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kusudi, tunazungumza kuhusu kazi inayoana kwa upekee na uwezo wako wa pekee. Kwa hiyo until you find that potential, it is very hard for you to find your purpose. Lazima ujue wewe ni wa pekee katika what area.
Upekee wako unazaliwa na what thing? You see, kwa hiyo kanisani tunapiga keyboard sana, tunaimba. You see, and we do all these other things. Like, when it comes to public speaking and counseling, I say you can take me the whole day. We can speak for the whole day. 3 days we just speak. Kwa sababu I found out that was the area of potential. Na hilo ndio eneo linazaa kusudi. Lazima ugundue what are the areas of your uniqueness ili uainishe vizuri kusudi lako. Vision ni picha ya kiroho na ya kiakili. Hii ni picha ya kiroho, ni image inayofafanua hatua fulani ya kusudi lako. Niko kwenye hatua ya kwanza ya kusudi langu. Mwisho wa hii hatua utakuwaje? Vision ina cast. Ile picha inanionyesha, na ile picha unaipata katika hali ya utulivu. As a pastor will tell you, meditation in the presence of God ni rahisi sana kuzaa taswira hiyo inayoitwa vision, maana ni picha inayokuja kwako kwamba this is where you are heading. Hapa ndio unapoelekea. Ni picha inakuja as a result of thinking, as a result of settling down and thinking forward. Kwa hiyo niko kwenye presence of God, namwambia Mungu, we are going forward. Where are you taking us? Una demand ile direction, una demand direction, ghafla inakuja taswira fulani, unaanza kuona kwa kipindi hichi, katika hatua hii ya kufanya kazi yako, this is where you should go. Kwa hiyo vision and purpose ndio jukumu la kwanza kiongozi anatakiwa kuestablish. Watu wakija kwangu in my church all the time, I repeat it every Sunday, huku ndio tunakwenda. Mwelekeo wetu wa kwanza, Mungu amedhamiria kujenga taifa takatifu la makuhani walio wafalme. I talk about that every Sunday. I repeat, malengo ya kanisa letu ni kuwa na maisha ya kiroho yanayoaminika, kufanikiwa katika maisha yako binafsi na kumtumikia Mungu kwa uwezo na mali zako. I repeat it, I repeat it mpaka it becomes so clear, everyone akiniona tu anajua today mchungaji ataanza na kuwa na maisha ya kiroho yanayoaminika. This I repeat it again and again. Kwa nini? The first thing tunataka kuona when we get close to you as a leader is your purpose and your vision. Where are you taking us? Responsibility ya kwanza ya kiongozi ni kudevelop it mpaka iwe very strong na unai redefine. When I redefine, kuredefine maana yake umeshajua kusudi lako, umeshajua kazi inayoana na uwezo wako wa pekee, lakini unaendelea kuichambua na kuifafanua mpaka iwe clear. Watu wakikuona unavyoifafanua, they understand you. They understand you. Kama bado wazo lako lina mkanganyo, maana yake bado halijawa redefine. Kwa hiyo unaendelea kulifafanua mpaka lieleweke kwako, then linaeleweka kwa wengine. Number 2, sharpening personal potential, kuunoa uwezo wako binafsi. Kiongozi mwajibikaji ni yule ambaye kabla hajaanza kudeal na watu, jambo la kwanza ameestablish vision na purpose. Jambo la pili, anaunoa uwezo wake wa pekee, kwa sababu panga lisilonolewa litatumia muda mrefu kukata mti. Kwa hiyo nataka nilinoe nitumie muda mfupi niende kwenye phase inayofuata. Nilinoe nitumie muda mfupi niende kwenye phase inayofuata. Kwa hiyo jambo la pili, kiongozi anatakiwa kusharpen their potential. How do you do it? Jambo la kwanza, jiongezee maarifa katika eneo la uwezo wako. Nilipogundua tu counseling, nikaanza kusoma vitabu vya counseling, psychology, started reading all these books, principles za kumshauri mtu, how to do the follow up, kila kitu. Jambo la kwanza ilikuwa ni ku increase knowledge. My knowledge base iwe sawa. Hata hii kazi anayofanya Mwalimu George inapimwa sana na knowledge base. Ndio maana baadhi yenu mtarudi kwa sababu content zilizotolewa zilikuwa ziko sawa. Kwa hiyo alipo sharpen his capacity, jambo la kwanza ilikuwa alifocus kwenye niongeze maarifa. Jambo la kwanza niongeze maarifa. Jambo la pili niongeze wisdom, hekima. Na hii unaipata kwa watu walio kwenye ulimwengu kama wa kwako. Ndio maana napiga hodi mbalimbali kwa wachungaji fulani na wajua wamefanikiwa. I would mention some of them but not today. I go to them na waambia, what do you do to be successful, sir? I am looking for wisdom. Hata kwenye ulimwengu aliyokuwa anafundisha mwalimu aliyepita, Mwalimu Gideon, yana call for wisdom. Unawauliza waliofanikiwa katika taasisi walivukaje matatizo yanayofanana na ya kwako. You are looking for wisdom ili uwezo wako utumike kwa usahihi. If you don't have the wisdom, maana yake you can't, una blind your capacity. Those who don't, wale wasio na hekima wamejifanya vipofu, wanaupofusha uwezo wao. Hekima maana yake ni yaliyofanikiwa kwa wengine. You learn it from the success of other people. Unaichukua from them. You learn it from the failure of other people and then unaiapply to you. Una sharpen your potential. Jambo la tatu kwenye kusharpen your potential ni kuongeza ujuzi. Ujuzi. Wewe haukuwa unajua kuongea mbele ya watu. David Oyedepo alikuwa hajui Kiingereza kabisa alipokuwa form 2. Lakini alikuwa anaona anatakiwa kuwa mtumishi wa Mungu in the time to come. Ilibidi ajifunze the skill of communication and the language of English. Kwa hiyo kuna ujuzi unahitajika kwenye your department, kwenye kazi uliyochagua kuifanya. Learn the skill.
Learn the skill. Ni kwa sababu tu siwezi kujigawa, lakini almost everything. Ndio maana ilikuwa sahihi sana Mwalimu George aliposema leaders must give responsibilities to other people. Lakini karibia kila kinachohitajika, I can clean. Kuna siku nilikuwa nawaambia my leaders, you don't need to, you see, you don't need to be reminded to clean. You see, ukienda kwenye makanisa ukakuta kuna ratiba ya cleanness. In my perspective, not in your perspective, in my perspective, kuna lack of leadership spirit. Everybody can clean anything in my church. And when I clean, you will know today it was the pastor's day. It will be the smartest day. My God. Oh, okay, you don't know what I'm talking about. Lakini what happens ni kwamba when the responsibilities increase, you give some of them to other people, which is very correct. Lakini tunachosema hapa ni kwamba you must sharpen a skill. Ni ujuzi gani ambao wewe hauna? Hujui kuongea na watu vizuri, hujui kuwasilisha taarifa. You must develop the skill of communication. Na jambo la mwisho kwenye kusharpen tunasema exposure. Ongeza mfichuo wako. Expose yourself to more. Ndio maana leo mmekuja hapa, some of you kuna vitu mtakuwa mmevisikia, kuna usimamizi mtakuwa mmeuona, namna administration inafanyika. Exposure hii inachangia sana uwezo wako kutumika vizuri. Hayo ni katika eneo la sharpening your potential. Jambo la tatu, utii kwa mamlaka ya kiroho na ya kimwili, obedience to spiritual and physical authority. Utii wa mamlaka ya kiroho, obedience to God. Responsibility ya tatu ya kiongozi ni kuonesha ni mtii kwa Mungu, lakini ni mtii pia kwa mamlaka zinazoonekana, watu walio juu yake. Hana tatizo na authority, hana tatizo na kutii mambo sahihi yaliyoelekezwa, hana tatizo. You see, hiyo ni responsibility number 3. Number 4, kiongozi anatakiwa kuwa familia na sheria na taratibu mbalimbali, kuzijua sheria na taratibu mbalimbali zinazohusiana na kazi yako. Kila ulichochagua kukifanya, sheria zipi zina govern, kuna utaratibu upi unatakiwa kuuzingatia. Hili eneo hautaweka kanisa, you're going to plant a church there. Hii ardhi inatakiwa kutumika kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya makazi. Kwa nini unafanya hiki na hiki na hiki? Kwa sababu you don't know the law. Kwa hiyo familiarize yourself na sheria zinazohusika katika everything you decide to do. Usajili wa makanisa, for example, I'm a pastor. Ilibidi nijue, na mimi ni mwanasheria, lakini hii ni sheria ambayo hatuisomi kwenye course. Kwa hiyo inabidi niisome externally. Natumia the same skills nilizonazo, nasoma, najua kanisa linatakiwa kufanyaje, usajili unaenda kwa kuanzia nani na kwa nani kwa nani. All that. Kwa hiyo lazima ujue sheria zote na taratibu zinazohusika na kazi uliyochagua kuifanya. Jambo lingine tunasema establish, tengeneza mifumo ya kuendesha taasisi, na hapa nazungumza kuhusu mifumo ya kifedha na mifumo ya usimamizi wa rasilimali katika taasisi yenu. Tengeneza mifumo ya kuendesha taasisi. Take it from me, tatizo halijawahi kuwa fedha. Tatizo siku zote ni kama tuko responsible enough kutengeneza mifumo ya kusimamia fedha zilizopo. Ninajifunza finances kutoka kwa mchungaji anaitwa David Oyedepo. From him nimegundua kitu kinaitwa, jambo la kwanza, hakuna mtu anaitwa financier. Huyu ndio mwezeshaji wa shughuli za kanisa, hayupo. Kwa hiyo in my ministry hatuna mtu ambaye anaitwa UC, huyu ndio ambaye anawezesha. No one is there. Number 2, kwenye ministry yake hawana madeni kabisa. Kwa hiyo kwenye ministry yetu hatuna madeni kabisa, kwa sababu we learned it from him. From day one, tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka jana tulianza ku take record, tulikuwa na washirika watano. Record ya sadaka mpaka today inaendelea kuchukuliwa accurately. Financial management system inatengenezwa line maalum, kila ninapopokea zaka, 10% ya zaka na sadaka, ninafanya tithing, personal tithing, ninafanya congregational tithing. Maana yake ni kwamba on a length of time siwezi kuwa maskini kwa sababu nimetii one law of financial blessings in the kingdom. Kwa hiyo ni every money I get, I send it there kwenye ile line. Ikifika mwisho wa mwezi I forward it kwa pastor ambaye ananiangalia. Kwa hiyo I never miss a date kwa sababu kuna structure ya kumanage that financial circulation kwenye taasisi. How much do we take tukiwa na program kila public holiday? How much do we do? We have structure for that. The church is not big, brother, lakini the structures already exist. Kwa hiyo sitakuwa na tatizo lolote hata aje mtu anayetoa tithe ya shilingi milioni 30, I won't have a problem. What does the Bible say? The principle is unapokuwa mwaminifu katika madogo, you are building discipline kuwa mwaminifu katika yaliyo makubwa. Kwa Kwa hiyo tunasema tengeneza structures quickly. Fedha zinaingia zijulikane zinapoenda. Fedha zinaingia ijulikane msimamizi. Sipendi kushika chombo cha sadaka. It is none of my business at all. We give things there. It is none of my business. Everyone have their responsibility. I took it from Oyedepo. Anasema inihusu, anasema ameingia kwenye duka la nguo mwisho mwaka 1990. My God, how can you be a youth pastor like you and you don't go to shops? Discipline, responsibility. Kwa hiyo I knew, I must kill the mind of materialism. Nikaiua quickly. Tuka establish system kama hizo na inatusaidia katika hatua hii ya kazi tulio. Resources, kila kitu kikiingia. Juzi tumenunua cover za microphone, ni kitu kidogo tu. Kwangu ni kitu kikubwa. Nikaiona moja imechanika, nikasema someone has to take responsibility. Someone has to take responsibility kwa sababu this thing ni shilingi ndogo sana, ni shilingi 10,000 zinakaa tano kwenye kile kipake. Lakini kimoja kimekaa zimekaa. Someone take responsibility quickly. Kwa hiyo wote wanajua, aha, tumenunua mfagio. I tell them now we are keeping them. Ziwekee eneo maalum. Clean all the movers after that. Responsibilities kwenye financial management na material management. Akaja mtu mmoja, you see, God knows walio wake, na kila alitaje jina la Bwana afanye nini? Aache uovu. This is what the Bible says and this is what happens to those who do it. Nimekaa tu kanisani, nimetoka kwenye sermon, nimefundisha, kitu kikatokea. Someone came akaniambia, unalipia kodi shilingi ngapi hapa? Nikamwambia kile kiasi. Akaniambia, I will pay for you mwaka mmoja mzima unaokuja. Contact me later. I didn't understand. Wakati huo I have my family, nimeacha shughuli za sheria, hakuna kipato cha kawaida cha mwezi. So I have to know what it takes for God to serve me. Au nitumie lugha nzuri, for God to save me. Okay, inawezekana to serve me ni problem. So nikaanza kuona the hand of God how it works, lakini it started with financial management. Tengeneza mfumo dada. Tunaongea, binti mmoja anakuja anasema na matatizo, nina shule nadaiwa kulipa kwa mwezi 400,000 na inanishinda la la la. Nikamwambia, my God, what a problem of mismanagement. Niambie kiasi unachopata kwa mwezi. Akaniambia in fact kwa mwezi na watoto 24 na kila mtoto analipa 35,000. Nikapiga siku 26 ikanipa shilingi 700,000 na kadhaa. Nikatoa na mwalimu mmoja anasimamia daycare. Nikatoa mwalimu mmoja and then nikatoa matumizi ya shuleni. Tukagundua ana uwezo wa kuipata hiyo 400,000 kila mwezi. Kwa hiyo akitengeneza financial management structure nzuri, ana uwezo wa kusave 400,000 kila mwezi kwa kusimamia vizuri utoaji wa zile ada, and then hawezi kuwa na tatizo la ulipaji wa hiyo fedha muda ukifika. Kwa hiyo many people have struggles of systems, sio fedha, ni systems. Fedha ndogo iliyopo, anakula machapati, they eat, they drink things, kwa sababu they don't know mifumo iliyokuwa established ndio ambayo ina protect the future of any institution, sio the increase of money. Kwa akija mtu anasema, I'm giving you a lot of money today. I'm giving you a lot of wisdom for the system today.
Yes.
That is what is the real cure. Unaona, kwa hiyo ni kwa namna hiyo. I understand my time has run out. Ngoja nimalizie kitu. Tunasema hapa, alisema Mwalimu George hiki, lazima u-outline majukumu na kuwa allocate watu sahihi katika responsibilities husika. Na hii tunazungumza kuhusu team building. Tengeneza team na usimweke kila mmoja kila mahali. Kila mmoja awekwe mahali aliko na uwezo zaidi wa kufanya. Tulipoanza program nilikuwa na vijana wawili ambao niliwaambia kuhusu my vision, waka accept, tukaanza kazi. Mmoja ni mwimbaji mzuri, mmoja ni muombaji mzuri. Siku moja tukamweka huyu muombaji aanzishe ibada, na the song iliyowekwa pale tukasema, my God, bring the praise leader. Si kwa sababu wimbo ule hauimbiki au something, lakini the voice destruction, the rising and falling, the problems everywhere. Hana spectacular unique potential kwenye the area. Kwa hiyo is a problem. Watu wanamshangaa, what are you singing? Yuko hapa. What are you singing? Sio kwamba wimbo hauakisi asili ya Kristo au something. No, no, no. Ni kwa sababu excellence haipo. You see? Kwa hiyo tengeneza team na allocate right people kwenye right places. You see? Jambo linalofuata linasema sharpen the potential of your team. Hii inaeleza uko secure kiasi gani na authority. Viongozi wasio secure wana tatizo la kuwaboresha watu wengine. Kwa hiyo ukimwona mtu hana program za kuboresha timu yake, Mara nyingi kuna kiashiria kwamba anahofia atazidiwa kimatokeo. Kwa hiyo in my church tunasema, nikawa nawaambia pray, kama God has given you the potential to heal people, come here. I want healing in the church. If it is not happening by me, let it happen by you quickly. I have no problem so anywhere. Kwa sababu leadership has to do with empowerment. You see. Kwa hiyo ni kama vile unamuona kila mmoja kwa uwezo alionao uboreshwe uwezo, uboreshwe. Kuna kijana ni mwalimu mzuri sana wa malezi ya watoto kanisani. Hata nisome details nyingi kiasi gani za malezi, I can never be better than him. Is amazing kwenye leadership ya programs. Kwa mfano, anaweza kufanya UMC mzuri sana. Yet, just few days nikawa namwambia, you see, hata niende kwenye training ya kuwa MC, I can't be better than you. You're amazing. I have no problems with my area. I am okay with my area. I know my area. I don't look for respect anywhere. It is there.
Yes.
Well, the more you empower, the more you create legacy and the more people acknowledge you. You see. Kwa hiyo lazima tuoneshe hatuna tatizo na building the team. Hatuna tatizo na kuiboresha timu yetu, kwa sababu after all wanapokuwa bora, maono yanafanikiwa kwa ubora zaidi. Tunasema jambo jingine karibia na mwisho, tengeneza mfumo wa ufuatiliaji. Mfumo wa ufuatiliaji wa mipango, majukumu na maendeleo ya kiongozi katika timu. Tengeneza mfumo wa ufuatiliaji. Ufuatiliaji wa nini? Mipango inavyotekelezeka. Ufuatiliaji wa nini? Majukumu yanavyotekelezeka na mpango wa maendeleo ya kila kiongozi. Nilikuwa nawaambia in my church nilikuwa na tatizo la kutoa zaka. You see? Sasa tatizo langu alikuwa hasa sipendi kutoa zaka. Tatizo langu lilikuwa muda wa kuitoa zaka. Unajua kuna wakati umepata fedha Jumatatu na siku pekee utaenda kanisani ni Jumapili. Kwa hiyo majukumu yanatokea hapa katikati, unaamini ngoja nitumie labda katikati Jumamosi Mungu atafanya muujiza, nitapata replacement. Kwa hiyo nikawa na hiyo mambo, na hiyo inatokea sana unapokuwa na fedha kidogo. You see, I had an issue. Kwa hiyo nikawa naambia kanisa, you see, my problem was this. Baadaye nikaja kugundua kwamba naweza nikatoa zaka kwa simu. Aha, kumbe si lazima niweke kwenye ile bahasha. I now discovered huo mfumo, kila nikipata I send it immediately. Nikaja kugundua, kumbe sikuwa na tatizo hasa la kutoa zaka. Nilikuwa na tatizo la mfumo wa namna ya kuitoa ili sibaki kwangu kiasi cha mimi kuitumia. Nilipoanzia kanisa nikaanza kugundua some few people have an issue with eating money. What should I do? Nikautoa ushuhuda na shuhuda nyingine zilizokuwa zinafafanua vizuri udhaifu wangu na namna nilivyo overtake. Baada ya muda, just I was coming in, someone said, "Pastor, I am done with the procedure." Nikamwambia, aha, the procedure is good. Ninachosema ni kwamba kundi hili lilikuwa lina tatizo. Watu tunaofanya nao kazi wanaweza kuwa na madhaifu fulani. Kwa hiyo lazima kuwe na mfumo wa kufuatilia kama they are developing, wana advance kutoka kwenye ule upungufu, they are becoming better. Kwa hiyo wakati mwingine utahitaji kutell your own story. Wakati mwingine utatakiwa kuonesha, you see, I know the problem, lakini ukiswitch hivi jaribu hivi. Baada ya kufuatilia karibia kila mmoja ana tatizo. Tulikuwa tumetengeneza bahasha maalum fulani. Jumapili moja mtu mwingine amekuja kuchukua, nilikwenda kuangalia bahasha zote zina majina, nikasema my God, people have mastered the skill. Alafu tunaifafanua hiyo pamoja na kanuni nyingine zipi zinazaa uchumi in the kingdom. Kwa hiyo tengeneza follow up system ya kufuatilia watu ili kujua maendeleo yao. Usiseme tu tuna mipango, lakini fuatilia kama alivyosema Mwalimu George pia. Nimalizie na mambo mawili, nasema kuwa na mzunguko mzuri wa mawasiliano. Up to down, down to up communication. Mawasiliano yanatakiwa kuwa tatizo. Mawasiliano. Mwalimu George anasema kuhusu watu wanaoita vikao vya ghafla na vitu kama hivyo. Ni wengi sana my friend. Wanapenda sana hiyo procedure kwa sababu they are in authority. Kwa hiyo ataita kikao muda wote, in fact wote mnamtegemea. Kwa nini msiende kwenye kikao? You see? Kwa sababu their mindset of namna yao ya kuona uongozi wanaumwa. They don't know leadership has nothing to do with control. Leadership is an influence thing. Ndio maana juzi tulikuwa na debate na mtu nikamwambia, listen, mwanamke hakuumbwa ili kuwa a helper as a must to a man. No, mwanaume anatakiwa kuthibitisha they are influential enough to cause the woman to join him kwenye mission. Mama yangu alikuwa anaingia kwenye uchungaji, baba yangu alikuwa anaingia kwenye uchungaji. Mama akasema hello, nitabaki kanisani kwetu. My father akaenda akaomba kwa miaka 2 in the mountain. Baada ya miaka 2 the work started developing. My mother said, what am I waiting? I am going. It has to be influence attracting the woman to join. Kwa Kwa hiyo sasa you see, kwa sababu I am the man, you follow what we do. You give up your work, we follow the vision. My God. Wewe unauza nyanya. Your wife is a manager. She leaves the managing to you. What are you talking about? Show yourself worthy of being followed. Kama kazi yako haijafika kwenye kiwango cha influence chake, prove yourself. Onesha kwamba inamhitaji, and then it is influence that moves them. You see, it is not merely manipulation. You see, I'm the husband here. No, you are the husband. So what are you talking about? Prove yourself that you're worthy of being followed. Kwa hiyo tunachosema hapo ni kwamba lazima kuwe na mfumo fulani wa kuestablish communication, lakini in this case tunazungumza kuhusu lazima kuwe na mawasiliano yanayosema kuhusu what you want to do, mawasiliano yanayo unawasilisha your desires for the next term of the activities. Jambo la mwisho ni suluhisha migogoro, conflict resolution. A responsible leader hawachi mgogoro hewani na kuona tu ni kitu cha kawaida. No, a responsible leader takes on conflict resolution. Kila mgogoro uliopo anaushughulikia, kila mgogoro uliopo anaushughulikia. Ni finalize kwa kusema kuna vitu viwili Mungu anavitaka. Moja, Mungu anataka leaders in the office of a priest, na Mungu anataka leaders with the life of a priest. Tatizo tulilonalo katika ulimwengu huu wa sasa sio the absence of leaders. Kama nilivyosema, the leadership, jukumu la uongozi bado lipo. Ndio maana leo kuna Elon Musk anafanya decisions za kwenda mwezini. Wanafanya tukio nafikiri mwaka ujao, wana surround mwezini and then wanakuja wanatua Atlantic Ocean. Huo uwezo ni leadership capacity ipo. Kwa hiyo leadership capacity haijafa. Kitu kilichokufa ni obedience to the moral codes of God. Kwa hiyo Mungu anachotafuta ni increase of leaders walio obedient to him. The question is, will you be one among the leaders who will be obedient to God? Thank you.